BMG pamoja daima.
Mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella amesita kuridhika na kasi ya upanuzi wa kituo cha afya Katunguru kilichopo halmashauri ya wilaya Sengerema baada ya fedha zilizotolewa na serikali kiasi cha shilingi milioni 400 kumalizika kabla ya ujenzi kukamilika kama ilivyoelekezwa. Mongella ameyasema hayo Julai 4 mwaka huu 2019 alipofanya ziara kukagua ujenzi wa majengo mapya matano katika kituo hiki ulioanza tangu mwezi Juni mwaka jana 2018.
Mheshimiwa DC, mkae mjue mnafanyaje. Yaani maelezo yenu hayaonyeshi, yaani uzito wa kazi na maelezo yenu ni vitu viwili vinapishana. Na kama mjatambua uzito wa kazi mlionayo, then tatizo ni kubwa zaidi, kwa sababu unatakiwa kwanza kutambua mzigo ulio nao ili uweze kujipanga kwamba unahitaji msuli wa kiasi gani. Lakini nyinyi nikiwasikiliza inaonekana mnasema sawa tu sawa tu, lakini mimi ninachokiona hapa ni tofauti. Yaani mna kazi kubwa kuliko mnavyodhani.
Kituo cha afya Katunguru kilipokea shilingi milioni 400 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mtumishi, maabara, wadi ya wazazi, upasuaji na jengo la kuhifadhia maiti. Vituo vingine mkoani Mwanza vilivyokuwa na ujenzi kama huu, salio lilibaki na kujenga njia ya watembea kwa miguu, lakini hapa fedha zimekauka na umaliziaji unaendelea kwa kutumia fedha za makusanyo ya halmashauri.
Kwenye mkoa wetu tumepata vituo 14. Kwa hiyo yani wala sio sayansi ya kutengeneza ndege hii. Huko kwingine kote wamefanya. Kwa hiyo ingekuwa tunaona matatizo haya haya sehemu zote, tungejua tuna tatizo kubwa. Kwa hiyo mimi niseme ukweli wa roho yangu, hii kazi haijaniridhisha kabisa. Kazi Mheshimiwa DC hairidhishi, mkurugenzi. Alafu muda umeshapita sana. Kazi itakiwa kufanywa kwa miezi 3. Wakati bado tuko miezi 3, ikaongezwa miezi 3 mingine iwe miezi 6. Lakini leo mwaka unapita, kazi haijakamilika. Hakuna walkways hapa. Kwa maana yake hata huduma zinatumikaje? Yaani kukiwa na mgonjwa hapa anatakiwa kusukuma kwa stretcher. Inafanywaje? Kwa hapo bado yani lile tumaini la kusema kituo kinakuwa cha kisasa, kitoe huduma za kisasa, hapa haitawezekana. Na mwisho wa siku ile value for money, ile thamani halisi ya fedha iliyolengwa hapa na serikali haipo.
Ni kwamba ni kweli unachosema kwamba mwisho wa kazi ilikuwa ni Disemba, lakini kutokana na kwamba ile fedha tulipotumia ikaisha, ndio zikawa zimebaki hizi kazi ndogo ndogo tunazoendelea nazo. Baada ya kupata fedha, masiki yamepatikana, ndio tunafanya finishing. Ni almost kazi mkuu ni kwamba imekamilika, iko 98%. Tunaweka masinki tu na kufanya usafi.
Lakini DC, tatizo ni nini? Tatizo ni nini?
Kweli tatizo msingi mkuu ndo kama hivyo. Tatizo msingi ni kwamba fedha ziliisha, na maelezo ni kama nilivyosema mwanzo kwamba inaelekea mwongozo wa ujenzi ule ulikuwa kila mtu anafanya vyake. Sasa hapa maelezo yaliyopo ndo hayo kwamba imetumika gharama kubwa sana kutengeneza hii structure, kiasi kwamba ikawa imechukua hela zingine ambazo kama wangetumia staili nyingine tungeweza kuwa tumemaliza. Kwa hiyo pesa zilipoisha almost tumekaa miezi, ziliisha kitambo sana. Nafikiri tangu Disemba zilikuwa zimeshaisha. Kwa hiyo kazi zikawa zimesimama kabisa kwa sababu hapakuwa na hela nyingine ya kufanya hii kazi.
Mongella pia akakagua ujenzi wa jengo la wazazi katika kituo cha afya Kasenyi kabla ya kuelekea kwenye maghala ya ukusanyaji wa pamba katika AMCOS za Kasenyi na Nyamazugo wilayani Sengerema na kuwatoa hofu wakulima kuhusiana na ucheleweshwaji wa fedha.
Watu watalipwa hela.
Sawa.
Na pamba yote itatoka hii.
Sawa sawa.
Si bado mashambani nyingine inatoka?
Ndiyo, na watu bado wanao majumbani.
Kwa hiyo itatoka yote. Wala msio na wasiwasi.
Sawa sawa. Sawa mkuu.
Serikali, Mheshimiwa Magufuli ameshapania, anasema itatoka, na wanunuzi wako tayari.
Ndio. Sawa mkuu.
Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi, na bei ni ile ile 1200.
1200. Sawa mkuu.
Serikali imeweka nguvu.
Sawa sawa. Sawa.
Wewe unamjua Magufuli?
Namfahamu sana.
Kwa pamba itachukuliwa na hii iliyoko majumbani ije, iliyoko mashambani ivunwe.
Sawa. Sawa kabisa.
Si unajua mvua za siku hizi hazieleweki.
Kweli kabisa.
Unaweza kushtukia kuna kamvua kanapiga hapa siku mbili akajulikani hata kametoka wapi.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo tupambane, kwa sababu rais na serikali inasimamia hiyo, kwa sababu kwa bei hii wananchi wetu hata msimu ujao tutajipanga vizuri. Hii kuchelewa kidogo hii kwenye soko inatokea, lakini tunakwenda na wiki hii wanunuzi wataingia, watachukua yote.
Nashukuru.
Sawa jamani?
Sawa.
Sawa. Na sisi tunapambana ili liwe lifanikiwe. Sawa jamani?
Sawa.
Haya.
Mongella akahitimisha ziara yake katika halmashauri ya Buchosa wilayani Sengerema kwa kukagua ujenzi wa hospitali ya Buchosa inayojengwa kwa hadhi ya wilaya. Ujenzi huu unaendelea vyema kama unavyojionea kupitia picha mnato, maana tulishindwa kunasa picha jongefu kutokana na changamoto ya giza baada ya kufika hapa giza likiwa limetaradadi. Mimi ni George Binagi, BMG.
BMG pamoja daima.